Nataka nianzie kwa sababu hii ni mara ya kwanza Clouds nakutana na nyie kama couple. Kwa watu ambao wafahamu nyie mko pamoja miaka muda gani sasa?
Miaka mingapi?
Minne sijui mitatu.
Kama minne mitatu.
Minne, mitatu minne ya. Muda kidogo.
Mlikutanaje nyie wawili?
Tukutana tu maisha ya kawaida home nini Dodoma, yeah. Maisha, yeah.
Yeah. Tukutana Dodoma.
Ilikuwaje ile day one? Kama kuna mtu na memory, fresh memory.
Eh? Siku ya kwanza? Yeah, nakumbuka ilikuwa ni Beyond Production, sehemu kulikuwa kuna studio inaitwa Beyond Production. Yeah. Kwa nikamuona pale. Sasa kaambia, nakuonaga Instagram, nikamwambia na mimi mwenyewe nakuonaga sana. Yeah, nakumbuka kabisa vizuri. Yeah. Yes, moment ilikuwa inafurahisha.
Na najua noma yenu ya juzi sio noma ya kwanza kutokea kati ya couples. Katika memory zako ugomvi mkubwa zaidi kuwahi kutokea kati yenu ni upi?
Tushawahi kugombana sana, sisi tushagombana mara nyingi.
Ipi ilikuwa noma kabisa?
Kuna noma, zishakuwa noma sana nyingi, lakini ujue kwenye mahusiano kuna vitu vinatokea ambavyo vinakuwa vinabaki tu ndani. Unapokuwa unakuwa mtu mzima kila siku unajua jinsi ya kuhandle vitu. Kuna vitu ambavyo wakati uko mdogo ulikuwa expect kama vinaweza kutokea wewe afu kwa vicontrol. Umeelewa? Kwa hiyo unavyozidi kukua unakuwa unajua yes kuna vitu vinaweza kutokea na ukavicontrol kwa staili na hii. Kwa hiyo kuna vitu vingi kweli siwezi ku explain kwamba ni kitu fulani exactly kwamba ndio ilikuwa noma zaidi, lakini tushakutana na mikasa kibao, yeah.
Tabia gani za Moni ambazo hujawahi kumchanaga lakini huzipendi sana?
Ana hasira.
Ashawahi kukupiga?
Ndio.
Ilikuwaje hiyo siku?
Vitu vya kawaida tu, ana hasira sana.
Unafikiri kwa nini unampenda sana?
Tunapendana. Yeah.
Kitu gani ambacho unakikubali sana ukiwa unamcheki hivi?
Vingi sana. Vingi.
Kimoja zaidi. Labda pua.
Vyote kwa kweli, vyote. Vyote.
Haina noma. Moni uko na project mpya sio?
Yeah.
Tell me about it.
Bwana, it's approved, it's a new project. Also bwana, tumekuwa tuna series ya back to back season, nimekuwa nikifanya kazi, nimekuwa nikiwork hard since mwaka jana, nadhani wewe mwenyewe unajua videos zimekuwa zikitoka, na mwaka huu tumefanya kazi tena na Pancho Latino baada ya Matango Pori, umeelewa, na imetoka tarehe 1 mwezi wa 8, na tulitengeneza tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka jana. Kwa hiyo nilikuwa nasema hii nyimbo napenda ningekuja kuitoa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu, so ina video, is audio na video imetengenezwa Pancho Latino, inaitwa Uta Prove. Tumeanza kuipromote nao, tumetambulisha pia kwenye Bongo Flava, au sio bwana, na imekuwa imeanza kurotate na is strictly hip hop kwa ajili ya kuendelea kurudisha muziki wa hip hop kwenye ramani, umeelewa, na kuendelea kupromote muziki kwa sababu watu wengi wanaopenda muziki lakini pengine hauna nafasi sana, lakini ni muziki ambao unahitaji rotation zaidi ili watu waweze kuelewa. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kupromote, tukihamasisha watu waweze kuendelea kucheza muziki na kupromote zaidi ili waweze watu kusikia na vijana waweze kuwa inspired kwamba ye rap is there na rap ipo na watu hawataki kuswitch sana, umeelewa? Yeah.
Hizi hapa ni love bite.
Ziko wapi?
Swali la mwisho la kumalizia kabisa.
Naam bro. Yeah.
Ukiwa na girlfriend kwenye spotlight hivi kuna wale mafisi wa mjini sana, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kama wanamletea za hivyo, yani unakuwaga una deal nazo vipi?
Mara nyingi situation kama hizo kutokana na jinsi nyinyi wenyewe mlivyojiweka au pia mtu wako ambavyo amekuwa amejiweka, inaweza kupelekana watu wakaleta tabia kama hizo. Lakini the way kama nyinyi mnavyokuwa mnajiprotect na mnajiheshimu nyinyi kama nyinyi, inazuia hata watu wa pembeni kuweza kuwaingilia au kuwaletea vitu ambavyo vya ajabu, you understand? Kwa hiyo nashukuru Mungu sisi tunajiheshimu, au sio bwana? Hatuna mambo mengi, tumechill, tunafanya kazi zaidi kiasi kwamba tukituangalia kwenye ule userious wetu ni unaona ni ngumu kutudistract au kutuingilia. Kwa hiyo inakuwa inaepusha vitu vingi. Kwa hiyo yes, tunashukuru Mungu kwa hilo. Yeah. Asante.